جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Bidayatul Hidaya.
Thumma khudh, kisha chukua, gharfatan, teko, liwajhika, kwa ajili ya uso wako, faghsil, biha, kwa teko hilo, min mubtadai tasliqi albahati, kutoka mwanzo wa sakafula bapa la uso, ila muntaha, mpaka mkomo wa kila bapa, min chaelekea, ila dhaqani, kutokana na kidevu, fi tuli, katika urefu, wa min al-udhuni, na kutoka sikio, ila al-udhuni, mpaka sikio, fil ardi, katika upana. Waghsil almaa,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma staw'ib ra'saka, kisha eneza kichwa chako, bilmashi, kwa kupukusa, bi antabulla yadaika, kwa kuwa uitoteshe mikono yako miwili. Bi antabulla yadaika, surae uitoteshe mikono yako miwili, watulsiqa, na uambatanishe, ruusa asabi'i yadaika, vichwa vya vidole vya mikono yako, alyumna, mkono wa kulia, bilyusra, kwa mkono wa kushoto. Watadauhuma, na uiweke mikono miwili hiyo, ala muqaddimati rasi, juu ya mwanzo wa kichwa. Watumirraha, na watumirrahuma, na uipitishe mikono miwili hiyo, ila alqafa, mpaka kishogoni. Thumma, kisha, tarudduhuma, uiregeshe mikono miwili hiyo, ila almuqaddimati, mpaka mwanzo. Fahadhihi marratun, hii ni mara moja. Tafalu dhalika, utafanya hivyo, thalatha marratin, mara tatu. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, fi sairi al-a'dha'i, katika viungo vyote. Waqulna, useme, Allahumma, ewe Mola, ghashini, nifinike mimi, birahmatika, kwa rehma yako, wa anzil alayya, na uteremshe juu yangu, min barakatika, kutokamana na baraka zako, wa adhillani, na unifinike mimi, tahta dhilli arshika, chini ya kivuli cha arshi yako, yauma, siku, la dhilla, hapana jinsi ya kivuli, illa dhilluka, isipokuwa kivuli chako. Allahumma, ewe Mola, harrim sha'ri, haramisha nyele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, ala nari, juu ya moto. Thumma, kisha, tamsahu, utapukusa, udhunaika, masikio yako mawili, dhahirahuma, nje ya masikio mawili hayo, wa batinahuma, na ndani ya masikio mawili hayo, bima'in jadidin, kwa maji mapya. Wa adkhil, na uingize, musabbihataika, vidole vyako viwili vya shahada, fi simakhai udhunaika, katika tundu mbili za masikio yako mawili. Wamsah, na upukuse, dhahira udhunaika, nje ya masikio yako mawili, bibatni ibhamaika, kwa matumbo ya vidole vyako viwili vya gumba. Waqul, na useme, Allahumma ja'alni, ewe Mola nijalie mimi, min alladhina, miongoni mwa wale ambao, yastami'una alqawla, wanalisikiliza neno, fayattabi'una, wakafuata, ahsanahu, zuri lake zaidi. Allahumma, ewe Mola, asmi'ni, nisikilizishe mimi, munadi aljanna, munadi aljanna, mlinganizi wa peponi, fil jannati, katika pepo, ma'al abrari, pamoja na wema. Thumma msah raqabataka, kisha pukusa shingo yako. Waqul, na useme, Allahumma, ewe Mola, fukka raqabati, ifungue shingo yangu, minan nari, kutokana na moto, wa a'udhu bika, najilinda kwako wewe, minasalasili, kutokamana na minyororo, wal aghlali, na pingu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma staw'ib ra'saka, kisha kieneze kichwa chako, bilmashi, kwa kupukusa, bi antabulla yadaika, surae ni uitoteshe mikono yako miwili, watulsiqa, na uambatanishe, ruusa asabi'i yadaika, vichwa vya vidole vya mikono yako, alyumna, mkono wa kulia, bilyusra, kwa mkono wa kushoto. Katika vitabu vyenu imeandikwa wal yusra, si ndio? Au ni bil yusra, kwa mkono wa kushoto. Watalauhuma, na uiweke mikono miwili hiyo, ala muqaddimati rasi, juu ya mwanzo wa kichwa. Watumirrahuma, na uipitishe mikono miwili hiyo, ila alqafa, mpaka kishogoni. Thumma, kisha, tarudduhuma, uiregeshe mikono miwili hiyo, ila almuqaddimati, mpaka mwanzo. Fahadhihi marratun, Hii ni mara moja. Tafalu dhalika, utafanya hilo, thalatha maratin, mara tatu. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, fi sairi al-a'dha'i, katika viungo vyote. Waqul, na useme, Allahumma, ewe Mola, ghashini, nifinike mimi, birahmatika, kwa rehma yako, wa anzil alayya, teremsha juu yangu, min barakatika, kutokamana na baraka zako, wa adhillani, na unifinike mimi, tahta dhilli arshika, chini ya kivuli cha arshi yako, yauma, siku, la dhilla, hapana jinsi ya kivuli, illa dhilluka, isipokuwa kivuli chako. Allahumma, ewe Mola, harrim sha'ri, haramisha nywele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, ala nari, juu ya moto. Thumma msah udhunaika, kisha pukusa masikio yako mawili, dhahirahuma, nje ya masikio mawili hayo, wa batinahuma, na ndani ya masikio mawili hayo, bima'in jadidin, kwa maji mapya. Wa adkhil, uingize, musabbihataika, vidole vyako viwili vya shahada, fi simakhai udhunaika, katika tundu mbili za masikio yako mawili. Wamsah, upukuse, dhahira udhunaika, nje ya masikio yako mawili, bibatni ibhamaika, kwa tumbo la vidole vyako viwili vya gumba. Waqul, na useme, Allahumma, ewe Mola, ij'alni, nijalie mimi, min alladhina, ni miongoni mwa wale ambao, yastami'una alqawla, wanasikiliza neno, fayattabi'una, wakafuata, ahsanahu, zuri lake zaidi. Allahumma, ewe Mola, asmi'ni, nisikilizishe mimi, munadi aljannati, mlinganizi wa peponi, fil jannati, katika pepo, ma'al abrari, pamoja na wema. Thumma msah raqabataka, kisha ipukuse shingo yako. Waqul, na useme, Allahumma, ewe Mola, fuka raqabati, ifungue shingo yangu, minan nari, kutokana na moto, wa a'udhu bika, na najilinda kwako wewe, minasalasili, kutokamana na minyororo, wal aghlali, na pingu. Someni. Eneza, istawib, eneza. Tena hapo, bi an tabulla yadaika
Bi an tabulla yadaika, nayo uioshe mikono yako,
watulsiqa ru'usa asabi'ika, na uambatanishe vichwa vya vidole vyako,
na uambatanishe vichwa vya vidole vyako vya kulia kushoto,
wa adhillani.
Chini ya kivuli cha arshi yako, yauma siku ambayo hapana jinsi ya kivuli illa dhilluka, isipokuwa kivuli chako. Allahumma, ewe Mola, harrim sha'ri, wa bashari, na ngozi yangu, ala nari, juu ya moto. Thumma tamsahu udhunayka, kisha uguse masikio yako mawili, dhahirahuma, ndani ya masikio mawili,
Fi simakhai udhunaika.
Wa qul
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo katika Bidayatul Hidaya tuendelea na adabu za kutawadha, adabu za udhu. Na adabu za leo za kutawadhi, leo tumesoma adabu tatu. Leo tumesoma adabu ngapi? Adabu ya kwanza ni kwenye kupukusa kichwa. Sunna ukitawadhi, si sunna ukitawadhi, miongoni mwa faradhi za udhu ni mashu rasi. Miongoni mwa faradhi za udhu ni kupukusa kichwa. Kupukusa kichwa ni kama wanavyosema katika fiqhi, ni kupukusa sehemu tu katika kichwa. Sunna ni kukipukusa kichwa chote. Faradhi ni kupukusa sehemu, lakini sunna ni kukipukusa kichwa chote. Lakini kichwa kina namna ya kupukuswa, na kupukuswa kichwa yategemea na watu wenye nyele. Sunna katika udhu nitawaonyesha. Sunna katika udhu ukigusa maji ni hivi vidole vya mkono wa kulia na mkono vishikanishe hivi, kisha uje hivi, uanze hapa. Sawa? Hii ndiyo muqaddimatu ra'si. Hivi vimevishikanisha, uje mpaka ila alqafa, kishogoni ni huku, si ndio? Kisha uiregeshe. Hiyo ni mara moja. Uchukue tena maji mengine, uje tena hapa hapa, uje mpaka kishogoni, uregeshe mpaka hapa. Hiyo ni mara moja, mbili hizo, kisha ufanye mara ya tatu. Lakini hii hukumu hii ya kuipeleka mikono na kuiregesha ya wataka wale ambao nywele zao wana nywele zinazogeuka, wale ambao nywele zao zageuka, au tuseme lugha nyingine, wale ambao nywele zao labda za kishihiri ala sabili mithal, au tutumie lugha labda ni wanawake, mwanamke ana nywele nyingi, ya nywele ambazo zageuka, zile nywele ambazo mwenyewe zakasua kazileta huku, au zakasua kazileta huku, au zakazileta hivi, akazileta hivi. Tafahamiana? Kwa sisi kina fulani ambao kwamba nywele zetu ni kina fulani, hizi ukichukua mkono ukipeleka, sawa, hiyo ni moja, hakuna dharura kuchukua tena uregeshe. Naeleweka mwanangu? Kutu sisi ambao jamii ya nywele ngumu ngumu sisi, ukichukua hii mikono kisha kuipeleka mpaka kishogoni, hiyo ni moja tayari, hakuna dharura ya kuichukua tena uifanyeje, uiregeshe, kwa sababu nywele zako la yanqalibu, hazigeuki. Yule aliyeambiwa aende kisha aregee ni kwa sababu wakati yapeleka nywele huku, nywele zafanya nini? Zamfuata. Kwa hivyo akirudi atakuwa pia ameregesha ule upande mwingine ambao hazikupata maji. Naeleweka maneno? Kwa hivyo adabu ya kwanza ni hiyo, na namna ya kupukusa kichwa ni hivyo namna tulivyozungumza. Na wakati mtu akipukusa kichwa, dua ambayo ni vizuri aombe ni hii, aseme Allahumma ghashini birahmatika wa anzil alayya min barakatika wa adhillani tahta dhilli arshika yawma la dhilla illa dhilluka. Hii ndio adabu ya kwanza.
Adabu ya kupukusa nini? Kichwa. Adabu ya pili, na dua imeendelea, Allahumma harim sha'ri wa bashari ala nar. Adabu ya pili ni ya kupukusa masikio haya. Kupukusa masikio ni sunna, masikio uyapukuse nje na ndani kwa wakati mmoja. Sio uchukue maji ufanye hivi halafu ndio uchukue mengine ufanye hivi. Wapukusa masikio kwa mara moja. Na kupukusa kwa mara moja ni hivi vidole vya gumba hivi viingie, ni hivi vidole vya shahada viingie ndani ya masikio, sio vidole gumba, vidole vya shahada hivi, hizi anamil, sehemu ya mwisho hii iingie kwenye nani? Ndani ya masikio. Vidole vya gumba viwe kwa nje. Kwa hivyo wachukua maji, vidole vyaingia hivi, alafu utakuwa umepukusa ndani na nje kwa wakati mmoja. Sawa? Tena wakati huo bima'in jadid, maji mapya. Maana achukua maji ya kwanza, acha vidole vya shahada moja, maji ya pili, alafu maji ya tatu. Hiyo ndio njia ya kupukusa masikio. Na wakati ukipukusa masikio, dua ambayo kwamba utaiomba utasema Allahumma ja'alni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, Allahumma asmi'ni munadi aljanna au munadi aljannati fil janna ma'al abrar. Baada ya kupukusa masikio, miongoni mwa sunna za kutawadhi ambazo watu wameziacha hawaishughulikii kabisa, baada ya kupukusa masikio ni sunna hii shingo uioshe, ili uchukue maji uioshe shingo yako hii, miongoni mwa sunna. Na wakati ukiosha shingo useme Allahumma fuka raqabati minan nar wa a'udhu bika minas salasili wal aghlal. Ni sunna mtu aombe dua kama hiyo, najilinda kwako kutokana na minyororo wal aghlal na pingu. Kwa hivyo adabu tulisoma leo ni tatu: adabu ya kupukusa kichwa na dua yake, masikio na dua yake, na kuipukusa hii shingo na dua yake. Na tumesema shingo watu wengi sunna hawaishughulikii, lakini mwakumbuka nyuma tulisoma tukasema fa innal hilyata fil jannati ala qad tablughu mawadhi alwudhu'i. Tumesoma hapa nyuma kile kipambo peponi kila mmoja ni kwa kiasi alivyokuwa akitawadhi. Ukitawadhi ukiosha mpaka shingo, ukiwa peponi ya shingo yako yatoa nur. Tufahamiana? Kuna mtu ana swali katika tuliyosoma? Naam, wako. Yatosha. Kwa kusema je, mimi nikitawadhi ningepangusa kichwa hapa mwanzo pe kichwani, yatosha. Masu baadhi min ar-ra's. Tumesema sunna kufanya vile alivyokuwa akifanya mwenyewe Bwana Mtume ni hivyo, lakini mwenyewe umechukua maji ukapangusa hapa, tosha, umepata ile qadrul wajib. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر، وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء بالمصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.